Hiyo mambo vipi? Mimi naitwa Macha ya Kid kutokea Bongo NM. Na leo hii bwana nilikuwa naangalia nani ambaye anafanya poa kati ya comedy na Bongo Flava. So nikaja na takwimu hizi hapa, mwishoni tutaenda tuta finalize na kuangalia ni industry ipi ambayo inafanya poa kati ya comedy pamoja na Bongo Flava. So nikaenda nikatumia trending ya music, yani nyimbo ambazo zinafanya poa kupitia mtandao wa YouTube, na nikaingia kwenye top 20 nikatumia mizi ile nyimbo 10 ambazo zinafanya poa sana kupitia mtandao huo hapo, then nikawa naweka na kazi za comedy ambazo zinafanya poa pia. Nafasi namba 10 ilikuwa imeshikiliwa na Diamond Platnumz, nyimbo yake ya Happy Birthday ambayo ni audio, ina jumla ya siku 9 na jumla ya watazamaji 278,000. So kwenye kazi hii hapo nikachukua kazi ya Steve Mweusi ambayo ina jumla ya siku 9 pia, lakini yenyewe ina jumla ya watazamaji 394,000. So utaona kuna range kama ya 100,000 point something hapo. Nikaona comedian wameshinda wakiwakilishwa na Steve Mweusi. Nikaenda nafasi ya 9 kwenye trending ya YouTube ikawa imeshikiliwa na Lone Boy pamoja na Mario, nyimbo yao ya Wewe hapo ambayo mwezi mmoja toka imeachiwa na ilikuwa na jumla ya watazamaji milioni 1. So kazi hiyo hapo nikaishindanisha na kazi ya Clamvevo ya Best Friend sehemu ya kwanza ambayo na yenyewe ina jumla ya mwezi mmoja lakini ina jumla ya watazamaji 1,400,000. So kwenye nafasi ya 9 wakawa wamekalishwa pia na Clamvevo akawa ameiheshimisha industry ya comedy. Nafasi ya 8 kwenye trending za music pale YouTube walikuwa wameshikiliwa na Diamond Platnumz, nyimbo yake ya Dollar and Pounds, au unaweza kusema Pounds and Dollars, ambayo ilikuwa na jumla ya siku 13 toka kuachiwa na jumla ya watazamaji 419,000. So kazi hiyo hapo nikaishindanisha na kazi ya Best Friend sehemu ya 4 ya kwake Clamvevo ambayo pia ina siku 13 toka kuachiwa lakini ina jumla ya watazamaji 744,000. So utaona ni kama nusu hivi Diamond Platnumz alikuwa amekalishwa na kazi hiyo hapo ya Clamvevo sehemu ya 4 Best Friend. Nafasi ya 7 kupitia kurasa za YouTube kwenye upande wa music ambazo zinafanya poa ilikuwa imeshikiliwa na Y Prince pamoja na Founder TZ ambayo ilikuwa imeachiwa jumla ya siku kama 2, kazi inaenda kwa jina la Msukule, ilikuwa ina jumla ya watazamaji 376,000. Au nikasema ngoja nisiwape comedian mkubwa, nikasema ngoja nichukue comedian mdogo ambao wanaendana umri au ni mdogo kwao, anaitwa Dogo Sele, akawa amesimama kushindana nao kwenye sekta hiyo hapo. Dogo Sele ambaye kupitia kazi yake ya Mama Yangu Kichaa ambayo episode au unaweza kusema part 2 na yenyewe ilikuwa ina siku 10, akati ya kwao ya kina Founder ilikuwa na 2 weeks na jumla ya watazamaji 394,000, akati ya kina Founder ilikuwa na jumla ya watazamaji 376,000. So utaona hapo pia comedians wameshinda wakiwakilishwa na Dogo Sele. Nikienda juu tena, nafasi ya 6 ilikuwa imeshikiliwa na Whozu, Billnass na Mbosso, kazi ambayo inafanya poa sana ya Ameatimba, ikiwa ni remix ambayo imeachiwa 2 weeks na jumla ya watazamaji 319,000. So hao hapo nikawaweka washindane na Clamvevo, kazi yake ya Best Friend ambayo ina jumla ya 2 weeks pia ikiwa na jumla ya watazamaji 998,000. So utaona ni milioni kasoro kama wakina Billnass wanaingia mara tatu kwa Clamvevo. So hapo pia comedian wakawa wameshindwa. Nikienda nafasi ya 5 ilikuwa imeshikiliwa na bidada wa kutoka Lady Jaydee, nyimbo yake ya Mambo Matano ambayo ilikuwa na jumla ya siku 12 toka kuachiwa na jumla ya watazamaji 618,000. So upande wa comedian ambaye alisimama kushindana naye alikuwa ni Clamvevo ambaye naye pia alikuwa na kazi ya yenye jumla ya siku 13 ya Best Friend number 4 au Best Friend sehemu ya 4, lakini ilikuwa na jumla ya watazamaji 744,000. Pia ikawa imemkalisha bidada huyo hapo kutoka Lady Jaydee. Nafasi ya 4 ikawa imeshikiliwa na Huku ya kwake Alikiba pamoja na Tommy Flavour ambayo ilikuwa ina jumla ya wiki 3 toka kuachiwa kwake na jumla ya watazamaji 1,200,000. Lakini napo hapo nikaweka Sterling ambaye anawakilisha vyema upande wa industry ya comedy, bwana Clamvevo ashindane nao na akawa amewapita kupitia kazi yake ya Best Friend sehemu ya kwanza ambayo ina jumla ya watazamaji 1,400,000. So comedians wakawa wameshinda tena kwenye kipande hicho hapo. Nafasi ya 3 ikawa imeshikiliwa na Zuchu, nyimbo yake Analinga ikiwa na jumla ya siku 2 tu.
Nyimbo hiyo ilikuwa na jumla ya watazamaji 399,000. So hapo nikasema ngoja niangalie nyimbo comedian ambaye ana kazi yake na siku 2 na ina jumla ya watazamaji hao. Kwa kweli hapo hakuna comedian ambaye alifua dafu, akawa Zuchu ameshinda na kuwakilisha freshi upande wa industry ya Bongo Flava. Nafasi ya pili pia ukienda kwenye trending za YouTube imeshikiliwa na Zuchu, nyimbo yake ya Chapati ambayo ina jumla ya siku 8. So nikaenda nikarudi kwenye game ya comedian nikaangalia kazi yenye siku 8 ambayo ina jumla ya views milioni 1 kama ilivyokuwa kwa Zuchu. Sikupata comedian ambaye angefua dafu hilo hapo. So hapo Zuchu akawa ameshika bendera na kuongoza tena upande wa Bongo Flava. Nafasi ya kwanza ambayo imeshikiliwa na Baba Levo pamoja na Diamond Platnumz, nyimbo yao ya Amen ambayo ina jumla ya siku 13 toka kuachiwa kwake na jumla ya watazamaji milioni 1. Hiyo kazi nikasema niishindanishe na kazi ya comedian ambaye amefanya poa ndani ya wiki 3. Kwa kweli napo wakawa wao wameshinda kwa sababu Best Friend ambayo ilikuwa na jumla ya 2 weeks na watazamaji 998,000, wanafikia kama watazamaji 12,000 tu kuifikia kazi hiyo hapo, lakini tunaweza tukasema Clamvevo alishinda pia nafasi ya kwanza, alikuwa amewashinda hao kwa sababu nyimbo yake, kazi yake yenyewe ya Best Friend sehemu ya pili ilikuwa na jumla ya wiki 2 tu toka kuachiwa. So kwa matokeo ya chapchapu hapo ni comedians wakawa wameshinda kwa asilimia 80, yani wakiwa wamepata jumla ya pointi 8, wameshinda kwenye vipengele 8, na industry ya Bongo Flava ikawa imeshikilia nafasi 2, au unaweza kusema pointi 20 tu kwenye 100. Kwa hiyo moja kwa moja mapongezi zikaenda kwa watu wa industry ya comedy ambao ndo wanafanya poa, na comedy ikawa imesimama kidedea, watu ambao wanawakilisha poa industry zetu ya sanaa kwenye upande huo hapo. So maoni yako wewe ni nini? Unaonaje mwamko huu hapo wa comedy ya kufanya poa sana? Unamuonaje Clamvevo ambaye ndo ameshikilia kwenye nafasi nyingi ama wapiku wa wasanii wengi wa Bongo Flava? Unamtazamaje huyo hapo kesho na kesho kutwa? Kuna uwezekano wa hata hizo pointi 2 ambazo wamezipata watu wa Bongo Flava kuja kupinduliwa? Mimi naitwa Gamacha Mbeya Kid na hii hapa ni Bongo NM. Kwa ambaye umesubscribe mwanangu umetisha, kwa ambaye bado unaweza ukafanya hivyo zenu ukawa umetisha mno mno mno. So usahau kucomment, kulike na kushare kwa wana wengine na wenyewe tuwaonyeshe mapinduzi haya makubwa ya comedian ya Tanzania.